Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh, samahani kidogo, mimi na swali langu inawezekana likawa haliko kwenye Ramadhani, lakini kwa maana ni zinahusu swala, swala iko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kawaida tunaswali swala tano. Sasa katika hizo swala tano kuna baadhi ya swala tunaziswali kwa kutoa sauti, kwa maana kwamba tunasoma alhamdulillah kwa sauti na sura nyingine inayofuatia kwa sauti, na baadhi ya swala zingine hatutoi sauti. Natatizika kidogo hapo, nikasema nipate hekima gani iliyopo kwa kuswali swala zingine kwa kutoa sauti na swala zingine tunaswali bila kutoa sauti. Asalamu alaykum.
Na hii ni kwa nini? Kwa sababu mwanzo wakati Uislamu unaingia kulikuwa na mbinu za kivita, watu wanapigana. Sasa katika moja ya kujua kwamba Waislamu mara nyingi wakiwa katika swala tunaweza tukawapatiliza, tukawashambulia, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mfumo wa nini? Wa swala, idha qumta fihim fa aqamta salata faqum, mpaka mwisho wa aya kwamba ukisimamisha swala wakasimama, falyakum ta'ifatun minhum ma'ak, wasimame kundi pamoja na wewe, waliosali maka, kisha waje wengine ambao hawajasali na wewe wasimame. Ikaleta sala nini? Ya salatul khawf, ambayo ndio inazungumzia masala ya kuswali ndani ya kupigana. Ama kwa namna nyingine kwamba imekuwa siri, kwa sababu ipokuwa mwanzo wa Uislamu wale makafiri wasijue sisi tuko katika swala, wakataka kutushambulia, kwa sababu ilikuwa bado haijakuja utaratibu wa salatul khawf. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka namna hiyo asbabu au hikma hizi swala za mchana, kwa sababu wao wanakuwa wapo mitaani, wapo katika mawindo, tunaziswali kimya kimya ili wasiweze kutuzuilia na kuswali kwetu, tukawa tunaswali kwa mashaka. Ni hikma ambayo alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo. Na hikma nyingi sana zipo katika sheria mbalimbali za kwamba zinapelekea watu kufanya matendo kwa sababu hiyo, kama vile walivyokuwa wamesema kwamba ugonjwa wa tauni umeingia, Waislamu wamepigwa na ugonjwa huo wadhaifu, kwa hiyo safari wakija tutawashambulia moja kwa moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Al-Kaaba akawaamrisha masahaba zake vitu viwili. Akawaamrisha zile ashwat za mwanzo, zile round za mwanzo, kama wanakwenda na troti, wanakimbia kidogo kuonyesha kwamba wako active, na pia wafunue shoulder zao, kwa sababu sehemu ya shoulder hii ni sehemu inaonyesha kwamba mtu ana nguvu au hana nguvu. Hii ni kama ni hekima kuwahofisha wale maadui. Kwa hiyo na hii pia ilikuwa ni hekima ya kuwafanya maadui wasitujue sisi tunaswali, wakatuvamia tukawa tunaswali hatuna raha. Lakini sheria ikabaki hivyo hivyo tangu alipofanya mwenyewe Mtume sema hikma yake mpaka hivi sasa, kwamba tunapoendelea kuswali hivyo hivyo kimya kimya. Na ikitokezea mtu ameswali kwa sauti, wala swala haibatiliki, bali ni makruhu tu kisheria, kwa sababu utakuwa umemkhalifu sunna, lakini swala inasihi. Na ikitokea mtu kwenye swala za jahri za kudhihirisha, sababu usiku walikuwa wameshaondoka na kwenye majumba yao, kama mnavyojua maisha ya kijijini na maisha ya zamani, ukianza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na watu wake kipindi hicho walikuwa washamba washamba, na hii ndio hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia dini ya Uislamu itokee kwa Waarabu, kwa sababu walikuwa wana ushamba. Hawakuwa na maendeleo kama walivyokuwa Warumi, kama walivyokuwa taifa la Kiroma na wengineo wa Yunani. Hawakuwa hivyo, wao walikuwa ni watu ambao wako nyuma sana kimaendeleo. Sasa ikaletwa kule dini ya Uislamu ili watu wasione kwamba hii imetengenezwa kutokana na akili za watu au maendeleo walikuwa nayo, akaletea watu ambao hawana kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ikishaingia usiku watu wanaingia nyumbani mwao tena, hawaja haja kutoka. Ndio maana Mtume akaswali kuanzia magharibi kwa kutoa sauti, na sheria ikabakia mpaka leo. Allahu ta'ala a'lam.